Mai. Mimi nilizaliwa Ijumaa. Na unafaa ujue ile siku unapozaliwa ndio siku nyota yako inaanzaga ionekane. Ndio maana mamajusi ama wale magicians walipoiona nyota ya mfalme walienda na zawadi. Nyota ndio iliwaongoza mpaka wakamfikia. Nyota yako ndio huwa inaanzaga itangulie watu, alafu watu wakutafute. Sijui kama tunaelewana. Nyota yako ndio huwa inaanza itafute watu, ihangaishe watu, ndio hao watu sasa wakutafute. Unaona, Mungu akitaka kukubariki, nyota yako ina uwezo wa kuchoma choma moyo wa mtu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu akitaka kukuinua, nyota yako ina uwezo wa kunyima mtu usingizi, hata kama yuko mahali anakula mguu wa kuku. Hata kama mtu yuko mahali anakula mguu wa kuku, anaweza akakumbushwa sura yako na akanyimwa amani, na kweli mpaka akutafute. Haleluya! Nyota yako, nyota yako, nyota yako. Ni juzi tu kuna huyu mwanangu anaitwa Ben Gitau. Ben Gitau nimekuwa nikimbeba sana katika prayers, pia katika mentorship. Nimekuwa nikimbeba sana katika mentorship na maombi, kama vile tu tunabebana na nyinyi. Na Ben nilikuwaga namzoea kwamba yeye katika ministry hii nikiingia live kule TikTok ndo alikuwa ananitumia ma gifts, zingine money gun hivyo. Lakini sikuwahi kukusudia kama angewahi niambia Yesu amemwamuru atoe sadaka kwa haya madhabahu. Ni juzi tu aliamrishwa na Yesu Kristo amtolee Bwana madhabahu. Amina, atolee Bwana sadaka katika madhabahu. Na nikaona huyu mwanangu amefikia kiwango cha self deliverance. Ukifikia self deliverance, huwa kuna maamuzi ambayo hujawahi yafanya, utaanza kujipata umeyafanya katika ufalme wa Mungu kwa hatua ambayo ni ya kipekee sana. Like for instance, iko hivi. Iko hivi. Isaiah, ukisoma Isaiah chapter number 1 from verse 1 mpaka verse 5, Isaiah alikuwa ni nabii. Alikuwa anatumika of course, lakini kumbe alikuwa anatembea katika hali ya unajisi. Alipofika chapter 6 alichukuliwa mbinguni katika maono. Alipoenda pale alimuona Mungu, maana Biblia inasema mfalme alipokufa nilimuona Bwana. Isaya alipomuona Bwana alijiona yeye ni mtenda dhambi, na akasema, lo, hakika mimi nimekuwa mtenda dhambi, nimekuwa pamoja na watu waovu, lakini sasa baba yangu naomba unitume. Akasema nichome kwa kaa la moto kinywani. Alichomwa na kaa la moto na malaika ambaye anaitwa maserafi. Self deliverance. Unapofika katika self deliverance, huwa kuna maamuzi unajipata ukiyafanya mpaka yana surprise mbingu. Nakwambia ukweli, self deliverance. Wewe unafikiria ni rahisi kijana mdogo Jeremiah Mombasa hii afike mahali aseme hiki kiwanja hiki ambacho nilibarikiwa na mama yangu kama urithi, naweza penda watu wakujege hapa wanaketi wanasikiza neno. Sasa wacha kuanzia leo pakuwe ni madhabahu. Na kitu kinachonipendeza ni nini? Hata mwenye alikitoa hicho kiwanja akikuja huwa yuapiga magoti ni muombe. Nasema Bwana, wewe ni wa neema, unatiisha watu chini yangu. Hata paka mama yangu ambaye alibariki hiki kiwanja anapiga magoti hapa. Mambo mengine unaongea na moyo wako, uongee mbele yake, maana sisi ni wanadamu, yakabadilisha mawazo. Sema asante Bwana Yesu, kweli wewe ni mwenye nguvu. Sijui kama tunaelewana. Self deliverance, ukombozi wa nafsi. Ukombozi wa nafsi ndio upatikane, lazima mtu wa Mungu utembee na hekima na maarifa. Lazima utembee na hekima na maarifa.
Maana sio kila njia inatembelewa kwa miguu. Maana ingekuwa kila njia inatembelewa kwa miguu, basi Yesu Kristo ndiye njia ya uzima. Ingekuwa tunamwambia Yesu lala chini, nikukanyage niingie huko uzimani. Lekonto bahatelega diaradabasopradia. Wale ambao wako kwa YouTube kule, sijui mnanielewa. Wale ambao wako YouTube mnabarikiwa ama mbarikiwi? Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye njia ya uzima wa milele. Sasa itafika mahali basi tumwambie Yesu lala chini, nikutembelee, nikutambalie juu. Haiwezekani. Haleluya. Kwa tunafaa tufike kiwango tuelewe kwamba inapofika ni swala la ukombozi wa binafsi, hapo ndipo pale unapiga moyo konde na unasema nimekuwa nikiogopa sana kunyongwa na mashetani, lakini leo haki ya nani kwanza ninalala taa ikiwa iko on, nije tukabiliane nayo. Huu ugonjwa huu umekuwa ukinifanya ninapitia hali ya kujificha ficha, lakini kuanzia leo sitajificha tena. Kuanzia leo huu uchungu sitauficha tena. Unapofika kiwango uchukue huo uamuzi, huwa ndio umeanza kupona. Wewe nakumbuka nilikuja nikaenda kanisa fulani pale Kilifi, inaitwa Miracle Church of Christ. Mchungaji anaitwa Pastor Joanna. Huo wakati mkono wangu wa kushoto ulikuwa unaniuma sana. Nilikuwa najua kabisa mimi sitoboi. Nilipoenda pale vile, Pastor alisema nani ako na ushuhuda? Na kuambia ukweli, nilienda pale nikachukua kipaza sauti nikasema, jamani, sina ushuhuda lakini naumia, niombeeni washirika, mkono wangu huu unaniuma. Ilibidi kila mshirika anyoshe mkono kunielekea. Walininyoshea mikono kunielekea wakaniombea. Nilishinda ule uoga na nikashinda pia aibu. Maana kusema kweli pale vile akili fulani ilikuwa inaniambia, Jeremiah, kijana kama wewe unakuja hapa hivi, angalia yule binti atakuonaje, angalia yule msichana, angalia yule mrembo atakuonaje, angalia yule mrembo atakuonaje. Lakini nilifika mahali nikasema hakuna cha urembo, hata mbuzi anao. Baba, ninakufa, naomba uniponye, sifichi tena hali yangu. Unaelewa? Lakini self deliverance, unapokuwa katika hali ya kutaka kuona ukombozi, muda mwingine ambia Mungu akufungue macho uweze kujua ni njia ipi utafaa uitumie, kwa sababu kila mtu vifungo vyao viko tofauti. Kifungo cha Ian hakifanani na cha Kawira. Kifungo cha Kawira hakifanani na cha Debora. Kifungo cha Debora hakifanani na cha Kwamboka. Kila mmoja ako na mishipa ya damu inayosambaza damu kivyake. Sijui kama tunaelewana wapendwa wa Bwana Yesu. Haleluya. Self deliverance. Hapa ndipo pale ambapo unajua usipochukua hatua kuna mtu ataichukua hatua kwa ajili yako na utabaki ukiduaa. Bwana Yesu asifiwe. Muona anasinzia, nimechoka kuhubiri. Washeni microphone zenu tujadiliane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, so Mungu apate kutubariki katika jina la Yesu. Tujadiliana nini mwanzo, alafu baada ya hapo tutaingia katika maombi, tuweze kumwambia Bwana tupatie anointing ya self deliverance. Tufike tu kiwango, ufike tu kiwango ujiulize, kama mimi hii shida ya tumbo nimeombewa na watumishi 10, nimeombewa mpaka na Kenya One. Unamjua Kenya One wewe?
Ng'ang'a.
Ng'ang'a. Ng'ang'a nampenda yule, mimi nampenda Pastor Ng'ang'a, namuheshimu sana yule.
Komanda.
Komanda. Sasa mtu anakwambia nimeombewa mpaka na Pastor Ng'ang'a.
Nimeombewa mpaka na nani, prophet yule wa kule South Africa, lakini wapi bado. Hapo inafaa ufanye kitu kinachoitwa self deliverance, ukombozi wa nafsi. Inaweza kuwa kizuizi chako hakiko kule unafikiria, kizuizi chako kiko ndani ya akili yako. Sasa hicho ukikiondoa, basi unauona utukufu. Kuna watu wamefungwa roho la haya, roho la haya lishawahi nitesa hilo roho. Kuna kipindi ilikuwa siwezi hata kusalimia binti, hata kusema mambo nilikuwa nashindwa. Sasa nikawa nachekwa kweli, naambiwa kijana utaoa kweli wewe? Utakuja uoe kweli wewe ulivyojaza haya usoni? Lakini nilipookokaga ujasiri fulani ulinijia. It is like nilikuwa nimerejeshewa vitu vya kipekee kabisa. Self deliverance is maintained by a heart that which has tasted salvation. Ukombozi wa kibinafsi unatunzwa na moyo uliopokea ukombozi ama uliopokea uokovu kwa Yesu Kristo. Kama kuna mtu ambaye ako na swali, hebu aniulize. Aniulize. My God, mimi nimemaliza. Oh. Wacha nizime YouTube. Watu wa YouTube, Mungu awabariki. Shalom.